Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Ricardo Momo, MZEE WA KUDERE Zaandaniiii kabisa. Tutazipata leo hapa kwa kile kilichojiri kule visiwani Zanzibar, lakini kwenye soka letu kwa jumla. Ricardo Momo, mambo vipi?
Niambie.
Wema?
Kama kawa.
Bwana, tumeona Young Africans ni kama wanaendelea kuimarisha safu yao ya ushambuliaji kwenye idara ya habari. Vijana wote wametawala pale. Una nini la kuambia vijana ambao wanaingia kuzisemea vilabu vikubwa hapa Tanzania lakini barani Afrika?
Neno kubwa naloambia kwamba waache watu watumie akili zao. Unajua tuna kasumba moja, kila mtawala anapenda anayemchukua basi awe anamtawala pia kwenye akili. Akiona anakuwa na akili yake tofauti, basi lazima kuna figisu na fitna atafanyaje? Atafanyiwa. Mimi ningependa kwamba kama wameamua mabadiliko kweli katika klabu yao, anataka maendeleo, basi hizi akili mpya ambazo zimekuja waziache zifanye kazi yao wenyewe. Yani kila jambo liwe mahala pake. Yani rais abaki kwa rais, afisa habari abaki kwa afisa habari, si mtu akusimamia sio kitu, yani kila mtu asimamie sehemu yake na kila mtu amwache atumie akili yake, ndipo klabu itakuwa na nguvu hii moja. Yani ukitaka kupata 100 ya mafanikio kwenye sehemu yote ile, maana kwa ajili ya watu wengi, bi maana kwamba kila mtu atumike na akili yake. Mkitaka wote muwe na akili moja, mfano wote muwe na akili ya engineer, haiwezi kuwa Yanga ambao wanahitaji wao, lakini kiwa kuna akili ya engineer, kuna akili ya Ashraf, kuna akili ya Ali Kamwe, kuna akili ya Privadinho, kuna akili ya kila mtu ambaye anazunguka pale, basi malengo yao na target zao zitatimia. Kwa hiyo mimi ninachotaka, tunachoshauri kwamba sio tu Yanga, kila klabu ambayo inaajiri msemaji au afisa wa habari waache kila mtu atumie akili yake, wasitaki akili iwe moja tu.
Sawa. Na faida ya Yanga kuto kucheza mechi ya kirafiki zozote inawasaidia Yanga kujiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu na mchezo wa kimataifa ambao watu wengi wanaotizama kama ni mchezo wa kuwapa Yanga faraja kuingia kwenye hatua ya makundi.
Kwanza yani ni ahlab sana wakati msimu umeanza kufanya kucheza mechi za kirafiki. Unajua msimu wenyewe unajitosheleza, hauwezi tena kuongeza mzigo mwingine, yani si lazima. Hiyo ni hiari ya mtu, maamuzi yake. Hichi ni kipindi cha break, cha international break, bi maana kwamba walio wengi wapo kwenye timu zao za taifa. Vilabu vingi sana vinatumia pia siku hii pia waliobaki pia kwenye makambi yao kuendelea na mazoezi. Na hata kama game zinazochezwa zipo zile game za indoors za ndani ambazo haziwi official kuonekana katika media. Sababu kwanza unajua mara nyingi mechi za official zina asilimia kubwa sana ya kusababisha injury kuelekea katika mchezo wako muhimu. Shamba mzuri, kwa sababu mechi inapofikia tu ambapo kuoneshwa, ya maana ni kiume ume hiyo. Itajua kwa ni friend game, lakini ndani ya pitch ni kiume ume sababu live. Lakini game ikiwa ndani indoor, maana unaweza kuicontrol wenyewe. Jamani, hapa tunacheza si vizuri kuvaje kuumizana. Na hata kuna foul zikitokea hapa na pale, refa anakuwa rahisi kukinga kwa sababu hakuna mashabiki ambao watakaoona. Ni wachezaji tu na viongozi na benchi la ufundi, shughuli maisha. Kwa hiyo zipo kucheza, kufanya maandalizi ya kwa ajili ya mchezo wako. Na maandalizi sio lazima, nakumbuka kauli moja anasema Klopp, sio lazima kujipima nguvu na mtu mwingine. Inategemea kwanza unacheza na nani. Uwezi kuwa unacheza na Al Hilal alafu ukacheza na Ruvu Shooting, ni yale yale. Sasa si bora uongeze jitihada ya mazoezi, kama ulikuwa unafanya labda kwa asilimia 50 ifike mpaka 100 au mpaka 200, ipitilize kabisa. Kama zipo mpaka asilimia 200 ipitilize, mradi ujiandae kwa ajili ya mpinzani wako ambaye una. Ndio maana kama umeona mfano ya Al Hilal wao moja ya safari yao, yani moja ya safari yao wameamua kwenda Kongo, wamepata mechi mbili dhidi ya TP Mazembe na AS Vita ambazo zipo katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni kipimo, alafu ni nchi ambayo ni tofauti, ni Kongo. Wamekwenda kuzoea mazingira ya ugenini kabla ya kuja katika nini? Kuja Dar es Salaam. Chama mzuri. Lakini huwezi kusema leo hii klabu kama Yanga inajiandaa na Al Hilal afu ukacheza na nani mfano wao labda. Ukacheza na nani? Na timu gani nyingine labda ukacheza hapa hapa nyumbani. Bado upate kitu. Chama mzuri. Kwa ni bora nguvu yako uongeze kwenye kambi yako, uzidishe mazoezi mara mbili yake ya mwanzo ili kujiandaa na mchezo. Inawezekana pia hicho kitu kama hicho. Yeah.
Ukubwa wa deni la mashabiki kwa wachezaji wao wa Young Africans kuhakikisha timu inaingia kwenye makundi upo kwa ukubwa wa asilimia gani?
Asilimia kubwa sana. Unajua kwanza ukiangalia, unajua ukubwa la deni cha kwanza ukiacha mashabiki tu kwa Yanga. Tumeona mfano katika miaka mitano ubora wa Simba. Moja ya ubora wa Simba haukuwa tu kuchukua tu, nisha kuzungumza yali.
Kuchukua tu nini, kuchukua ligi mara nne pia na kufika mbali katika mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo deni la kwanza Yanga ni hilo. Inatosha msimu uliopita kutuonyesha kwamba wao ni nani. Wamekuwa mabingwa, wachezaji, si benchi la ufundi, viongozi, kila kitu. Wanatakiwa waajibike wakikosa kuingia group stage. Wanatakiwa waajibike kwa sababu wanataka unajua huwezi kusema mimi ni mbora kuliko fulani ikiwa huwezi kufikia rekodi zake. Ili uwe bora lazima ufikie rekodi zake. Kwa hiyo moja ya rekodi ambayo Simba sasa hivi anayo na anailingia, hata ukienda kwenye vijiji vya kahawa hivi, Yanga sema nasema wewe fika robo finali. Ingia makundi. Shamba mzuri. Sasa inabidi na wewe uoneshe kwamba naweza. Kuweza bi maana kwamba ufike alipofika yeye au upite zaidi. Kuonesha kama mimi ni mbora kuliko wewe. Lakini huwezi kuwa mbora ikiwa kuna visehemu ambavyo mwenzio amefika wewe bado hujavi. Ndio maana ukiangalia mechi hii Yanga, kwanza mashabiki, viongozi, wachezaji wote mentality yao imekaa kwamba nataka kuvuka group stage kwanza. Unajua group stage kwanza. Alafu wa mengine ni inaitwa mchezo wa bahati nasibu.
Mkaribishe CEO mpya wa Yanga katika soka letu la nyumbani.
Narudia tena, katika kitu ambacho alisema, nakumbuka alikinukuu Senzo, alisema mpira wa Kitanzania yani haufanyi kazi kwa 100%. Yani unakuta wewe si CEO lakini bado kuna watu wanataka wakushikie. Ndio hiyo nakwambia akili yako. Kwa hiyo kama wameamua kweli kufanya mabadiliko na ndio maana wakaamua kwenda nje, basi waache kila kitu kiwe katika nafasi yake. Anasema likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake. Kwa hiyo unatakiwa uache kila kitu kiwe. Na kuna msemo mmoja anasema kwamba anasema anzila nasi mananzila, waeke watu kwa nafasi zao. Kwa kila mtu aheshimu nafasi ya mtu. Kwa mimi ni rais, huyu ni CEO, huyu ni afisa habari. Kwa kila mtu aheshimu taaluma ya mtu. Ukiheshimu taaluma ya mtu, ukiacha mambo yawe sawa, basi yale malengo na maendeleo mnayohitaji yatakuwa. Kwa mimi cha kumkaribisha ni hicho tu, na kuambia viongozi kwamba akaribie sana, ila afahamu mpira wa huku kwamba ufanyi kazi kwa 100%. Lazima kuna asilimia watu wanataka wabaki nazo, yaani wakushike akili. Lakini viongozi waache hiyo akili, waache watu wafanye kwanza kwa akili zao, waangalie nini wanafanya. Ni bora mtu ashindwe mumtoe kuliko kutaka kumshikia ikiwa akusema kwamba ameshindwa. Ndio leo iko Mangala Senzo anaamini hakushindwa katika mpira wa Kitanzania. Yeye anaamini kuna watu wanataka kumfanya yeye ashindwe, kwa sababu walisema amefanya kazi pasipo kutimiza 100% kutokana na kila mtu katika mia yako hiyo kuna mtu atakachukua 50 nzima. Yaani wewe una 50 naye ana 50. Haiwezekani. Haipo namna hiyo.
Sawa, turejee kwa Simba Sports. Jana wamempiga mtu chuma tatu, wanasema ni maandalizi kuelekea katika mchezo wao pia wa kimataifa dhidi ya Agosti ambao utachezwa kule nchini Angola. Umetizama Simba, ni kweli unaona Simba inaenda kuweka ile rekodi yake ama kuendeleza rekodi yake ambayo imefanya miaka 4 mfululizo?
Mara nyingi katika timu katika mchezo ya mtoano ni rahisi mno sana kupata matokeo hata ikiwa ya kawaida kuliko ligi. Unajua ligi ni marathon. Mimi sote nashakwambia watu kuna season plan, yani kuna season plan, yani plan ya msimu mzima, afu kuna game plan. Game plan haihitaji kuwa na watu bora sana. Game plan ni kitu ambacho ni hamasa kutoka kwa viongozi na nguvu ya benchi la ufundi kuja kwa wachezaji. Kwa wakijitambua wachezaji nini wanataka, basi hata ujiandae na nani, ni rahisi mno kupata matokeo. Lakini season plan ina maana unaangalia timu, unaangalia hii timu hii katika msimu mzima nini watafanya. Unasema hii msimu mzima haiwezi kufika mbali. Ila kwa game plan ni rahisi. Tunaona hata Ulaya, tunaona vilabu vipo Ulaya. Mfano nikupe mfano mmoja hivi. Lishawahi kufika finali Liverpool ya Jurgen Klopp, ambao tuna Milner tu, tuna Switzerland star wetu kavunjika bega, tuna Madrid tupigwa kamba tatu. Shamba mzuri eh? Lakini tulifika mpaka finali. Sababu gani? Tulikuwa tuna game plan, sio season plan. Katika season plan tulikuwa top 4, kutana tuliingia kwa mbinde na dhidi ya nani na nani, sio tulifunga sio nani kwa mbinde top 4. Tulifunga nakumbuka kwa mbinde tuliingia top 4. Lakini katika Champions League tulifanya better kwa sababu ilikuwa ni game plan. Ni game ambazo ni mbili. Unajua nampiga kwangu kadhaa na kwake napaki basi shughuli maisha. Kwa hiyo Simba anaweza kwa sababu why anaweza kwa sababu kashathibiti katika hiyo nini miaka mitano. Miwili robo finali, miwili ametolewa Raundi za awali, akaenda Confederation kule akaonesha anaweza kucheza home and away. Kwa cha kushauri tu kwamba kwa Simba, mimi siangalii maandalizi yao, naangalia walichokifanya katika miaka ya nyuma yote kwamba wanaweza kufanya hicho kitu. Kwa kikubwa tu kwamba kwenda kule ugenini kutokuruhusu kufunga magoli mengi. Yaani ndio tatizo kubwa tu ambalo na hivi hivi karibuni tatizo kama lilikwisha kwa Simba kwamba waliweza kwenda ugenini na wasifunge magoli mengi. Walikwenda na Al Ahly walifungwa moja tu, walikwenda kule wapi na Berkane walifunga goli mbili tu, walikwenda wapi South Africa walifunga goli moja. Ila tu mechi pekee ilikuwa na Kaizer Chiefs walifunga goli nne na waliona mlima wake ulivyokuwa mrefu mpaka kuja kusawazisha na kwenda nusu finali ile. Kuna maana kwamba wasiruhusu mlima ukawa mrefu. Unajua aliyekutangulia akatangulia tu. Kwa watakiwa waende kule, waende katika akili ambayo ya kuzuia, hata kama anafungwa basi wafunge magoli machache ili wao wakija hapa waweke mlima mrefu. Mlima uwe mwepesi kuvuka. Tofauti na Yanga wanatakiwa ni hapa sasa aweke mlima mrefu. Yanga anatakiwa hapa apate ushindi ambao ni mnono, ushindi ambao anatoka hapa kwenda Sudan anakwenda ku relax, sio tena kucheza kwa pressure. Shamba mzuri. Yeah.
Sawa.